Mtoto mwenyewe inasema inamjua. Maana ametembea huko kote, inakujua. Ah, sawa. Sasa unaona anga, Yesu akasema maneno haya. Yesu akasema maneno haya. Not Yesu, pepo likasema maneno. Watoto wa Skefa wakaenda kutoa pepo, akasemaje? Pepo ilisemaje? Eh? Yesu tunamjua. Paulo, nyinyi ni akina nani? Alafu wakararuliwa. Hiyo hiyo. Anajifundisha kuliko nani? Kuliko Elia. Unaona anajifundisha. Kesho utaona anahubiri hivyo. Hivyo ndio anakuja hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaona hii ni asha wangu wa karibu. Nikienda hivi ako na mimi, nikienda hivi ako na mimi. Sasa sikiliza, katika anga lazima anga ikutambue. Yesu tunamjua, Paulo tunamjua. Sasa nyinyi ni kina
Nani?
Kabla wajibu wameraruliwa. This is how it happens. Nyinyi unafikiri utapiga pepo? Naambia kwa watu hapa kila siku muelewani. Kuna mapepo mnayapiga yanaenda na wapiga. Mkimaliza kuyapiga mnapigwa. Nakwambia ukweli. Maana hujajifundisha kukaa kwenye anga moja ikutetee. Wewe ni wa kurukaruka. I'm teaching you today. Na walio na masikio wanisikie. Unakuja kwangu wakati umepatwa na tatizo crucial, ndio unakimbia kwa pastor. Hey, apostle yuko. Kuna dada mmoja nilimpiga marufuku fuku hapa. Alikuja akafika hapa na anapitia washirika wangu wako hapa laini. Eti anapita eti ahudumiwa kwanza. Nikamwambia wewe umepita watu. Kwanza nakumbuka alitoka, nilimuuliza wewe unaenda kanisa gani wewe? Eti nakaga kwa nyumba. Nikamuuliza kwako ni wapi? Akasema ni hapa. Nikamuuliza unanisikia kila siku? Eh. Nikamuuliza una shida gani? Wakati naendelea kumuongelesha akajifanya ametoka nje, sijui atasema mtoto, sijui anataka kutapika. Mtu akaingia ndani. Alipoingia ndani akajifanya anaondoka. Nikaambiwa anaondoka. Nikamwambia mwambieni aende. Wacheni aende na huko. Nani ana shida? Ni mimi. Mtoto wake ndiye anakufa. Akaenda sijui nani alimrudisha, sijui alienda akafikiria akaona acha tu nirudi. Na msichana wake mkubwa akarudi tena. Naomba tumsaidie. Naomba, na alikuwa anaenda kufa huyo, angezika. Kuzika, naongea kuhusu kuzika, wangezika. Ndio anakuja. Namwekelea mtu mkono hivi, ile roho ya mauti ikapiga kelele, hata mwenyewe kama alichanganyikiwa. Mama mwenyewe kwa ofisi alichanganyikiwa. Nikamwambia nenda na uru. Alienda hakurudi. Nasikia alikuja siku moja pastor akiwa. Na mimi nikasema siku yote akija hapa hata siingie hapa. I give you instruction. Ni instruction gani napeanga watu? Kaa kwenye anga. Kaa kwa ibada. Sikia Mungu. Mungu anasema nini? Katikati ya maombi yale tunaomba hapa, Mungu anaweza kukuambia kitu tukiwa katikati ya ibada. Unapofuatilia, Sunday anaweza kuambia kuja mfululizo every Sunday urauke hapa. Sunday 7, 7 Sundays, fuatilia hiyo. Anakuja ya kwanza, ya pili anaruka. Anakuja ya tatu, anaruka mbili, anakuja ingine. Unaona mimi ni mjinga. Mimi ibada zangu zote ninakuanga hapa. Niwe nitahubiri ama sitahubiri. Sikuji kwa sababu nahubiri. Usikuje kwa sababu naimba. Usikuje maana hiyo siku naongoza maombi. Kuja kwa sababu anga yako unaifanya ikue active. Active. Inaanza kukujua. Sasa hii wanajua. Hata nikishuka pale kwa pikipiki wanajua. Nikishuka waniulize unaenda wapi? Tunamjua anaenda wapi. They know me. Anga.